Na pale utaona amesimama mrembo mmoja kati kati kabisa, na akiwa amebeba tabasamu lake usoni, anayo furaha kuona ukumbi umesheheni mamia ya watu, watu wamejaa. Mabibi na mabwana, mrembo huyo aliyesimama hapo ni chotara, ni chotara wa makabila mawili. Mrembo huyo ni kabila la Wasafwa. Wasafwa, nisikie vigelegele kama mpo. Lakini ndani yake pia ni mchanganyiko wa Wangoni. Wangoni hoye! Wangoni hoye! Sasa mrembo ametuheshimisha, amerejesha heshima hiyo nyumbani. Yapo mengi aliyoyafanya Mungu katika maisha ya binti huyu, na leo amebeba ushuhuda akisema wote kwa pamoja, ona vile Bwana amefanya katika maisha yake. Ni furaha yangu sasa kumleta kwenu mabibi na mabwana, the one and only our bride Doreen. Nisikie makofi, shangwe, vigelegele na kelele kwa ajili yake. Ona.
On the mic, MC Kato Kisha.
Woo! Aha. Hey, hey. Nani? Woo! Ona vile. Aha. Nani? Nani? Amefanyaje? Woo!
Nina jambo, ninatamani niseme.
Mwenzenu mimi.
Jamani, nina jambo, ninatamani niseme.
Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki.
On the mic, MC Kato Kisha.
Wangoni ongeza shangwe, Wangoni ongeza shangwe, ongeza shangwe namna hiyo. Yes, I love that. Ale 1, 2, 3, hey. Ona. Nani? Nani? Ehe. Aha.
Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea husuna, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika bure watataya. 'Cause I know that you got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall.
MC Kato Kisha baby.